Nataka kuchukua nafasi hii kwanza niseme pole kwa familia na niseme kwa baba. A man I wished and I wanted to be the president of Kenya for 10 good years. Nikushukuru sana sababu Nicodemus alienda kutafuta Yesu usiku, mimi nilikuja mchana juzi na ukanipatia mkono wa baraka. Sasa hapa huyu ni ule Opio alikuwa akiandamana na Raila. Viongozi wote mlioko hapa, mimi nataka kusema mambo mawili tu. Jambo la kwanza tunasema Were Mungu amemuita, Were Mungu amemchukua. Tunakataa Were ameuawa na watu wabaya wakachukua maisha yake na sio Mungu. Na kwa sababu hiyo ndiyo ukweli, nataka kuwakumbusha mambo haya, maana wewe Were umeenda na risasi, umeungana na Tom Mboya aliyeuawa na risasi, unaungana na JM aliyeenda kwa risasi, unaungana na Ouko aliyeenda kwa risasi, unaungana na Mbai aliyeenda kwa risasi, unaungana na Ndilinge aliyemalizwa kwa risasi. Na mimi kwa sababu najua wewe ni Mkristo na umeenda kwa Mungu, na kupatia ujumbe huu. Yesu akikuchukua mlangoni, wenda mbele yake umwambie akupeleke kwa Mungu, umwambie Wakenya bado wanauawa kwa risasi na tunataka njia ya kuzuia mambo haya yasitokee tena kwa viongozi wetu wa Kenya ambao tunawategemea. Jambo la pili, baba, wewe ni zawadi ya Kenya, na hawa watu labda wafikiri na wakumbuki. Moi mwaka 97 alitafuta Raila Amolo Odinga serikali yake isimame. 202 Kibaki alikutafuta wewe ndio useme Kibaki tosha aende Ikulu. Haikusimamia hapo. Mwaka 2007 wakati nchi ilikuwa na kizaazaa, uliweka mkono yako namna hii na utulivu ukaingia Kenya. Haikusimamia hapo. Mwaka 2017 Uhuru alikutafuta wewe, nchi ikapoa. Watu walikuwa wakifikiri hao watu wanaota. Tumekuja na Ruto, tumejaribu bila wewe, tumeenda chini ya kitanda mpaka tukakufuta, ukaje nchi ikapoa. Na kwa sababu wewe ni zawadi ya Kenya, mimi nikija kwako juzi nilikaa nikafikiria nikasema, Raila Amolo Odinga, hiyo accelerator yako ya kuleta amani pahali umekanyangia, usifute mguu nyuma, sukuma mpaka gari iende isoboe barabara na tufike pahali tunaenda. Watu wa Kasipul Kabondo, mimi ni yule yule na nitakuja tena, na ninajua nitakuja na baba na atanipa namba yangu 9 ya kucheza mpira mpaka ngoli siingie. Mungu awabariki.
Asante sana. Donge nonyalo wuoyo. Senator Korir already spoke as the Vice Chair of the Parliamentary Service Commission. Your Excellency, Governor Simba Arati